Nataka kukubaliana na aliyenitangulia mchungaji kwanza kwa neno la umoja. Nataka usiku huu wa leo, ama imekwisha fika asubuhi, kwamba tuwe katika umoja wa neno lake, alafu ninapoleta neno, huo umoja utasababisha utembee katika mwanzo mpya. Haleluya. Tuwe katika a unity of his word, that when I minister, huo umoja utasababisha mtu atembee katika mwanzo mpya. Kwa hivyo ninapoenda kuzungumza, ninaomba Mungu sana na akujalie kibali kwamba roho ya kulala majira kama haya ni hatari, maana ni ndugu wa umaskini.
Aha.
Roho wa kulala majira haya huwa ni ndugu wa umaskini. Sasa ukimuona mkemee, maana si ndugu mzuri. Haleluya. Mwambie tafadhali, ni wakati kipindi kidogo tu usingizi unapokuja, nitakuwa nimevuka majira mengine hayo, nilale. Haleluya. Mwanzo mpya. Neno mwanzo humaanisha kuna kitu ambacho kilifanyika kikamleta mtu mahali na sasa anataka kuanza kupanda neema tofauti. Kwa hivyo mtu anaposema ninataka kuingia katika mwanzo mpya, haongei katika kiwango ambacho yuko. Ameelewa yeye ni mtume, ameelewa yeye ni mchungaji, ameelewa yeye ni nabii, lakini kiwango alicho ndani anataka apande zaidi, aingie katika level na dimension nyingine mpya. Mtu anaposema ninataka mwanzo mpya, ama anapotangaza mwanzo mpya, anamaanisha ninataka kibali tofauti na kile ambacho niko nacho, maana kile niko nacho hakinipi kuonekana. I want a new level. Kitu kipya huja na sifa zake.
Hallelujah.
Wakati mtu anapata kitu kipya huwa ameingia kwenye sifa tofauti. Wapendwa, hata mtu anapopata nguo mpya huanza kusahau na nguo za kitambo kwanza, akaivaa hii mpya, sababu ni kitu kipya kimempa sifa mpya, kumaanisha ameingia katika neema mpya. Kwa hivyo tunapokuja katika mkesha wa mwanzo mpya, ninataka nikuondoe katika mazingira ya ukawaida wa mikesha, nikuweke katika mazingira ya kwamba sasa ikiwa upanga wako umekuwa ukikata sehemu moja, utakata kuwili, maana ni mwanzo wenye nguvu ya kumtoa mtu kwenye sehemu moja hadi sehemu nyingine. Asubuhi ya leo we are talking about the new beginning.
Hallelujah. The new beginning.
Tusaidie besi kidogo.
Oh, yes.
Haleluya. Mwanzo mpya. Na nikaanza kufikiria mwanzo mpya kwa watoto wa Mungu utapatikana namna gani? Wacha nikwambie, mtu mmoja ameketi anaelewa Mungu vizuri, anaitwa Zakaria.
Hallelujah.
Zakaria amemtumikia Mungu miaka mingi. Zakaria amefukiza uvumba miaka mingi. Zakaria amewaombea watu wengi. Zakaria amenena katika lugha siku nyingi. Zakaria anakutana na malaika ambaye ameleta mwanzo mpya. Anamwambia Zakaria, mahali watu hawako, nisikize Zakaria, unapofukiza uvumba wa leo, mkeo Elizabeti anaenda kupokea ujauzito na anaenda kushika mimba, sababu Zakaria amezoea madhabahu. Ambia mtu acha kuzoea madhabahu. Zakaria alizoea madhabahu, anajua vile malaika huja na kuondoka. Akapingana na malaika akamwambia, itakuwaje? Kuna mtu asubuhi ya leo anasema itakuwaje katika mwanzo mpya? Nimekuja nikwambie lisilowezekana kwa mwanadamu, kwa Mungu wa mbinguni linawezekana, linakubalika, litafanyika.
Hallelujah. Oh my God.
Haleluya. Kuna kitu kinaenda kufanyika katikati yetu kwa muda mchache. Kuna kitu kinaenda kufanyika kwa muda mchache. Haleluya. Mwanzo mpya, a new beginning. Revelation chapter number 21 and verse 3. Oh my God, kumbe watu walikuwa wamengoja maandiko namna hii. Hey, Shalika Tori Basanta. Revelation chapter number 21 and verse 3 to verse 6.
Msomi wa Kiswahili anaweza nisomea.
Nitasoma kwa Kiswahili.
Maandiko inasema nini?
Nikasikia sauti kubwa kutoka katika kile kiti cha enzi ikisema,
Nikasikia sauti kubwa kutoka kwenye kiti cha enzi ikisema, tazama,
tazama, maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu.
maskani, haleluya, maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu,
Yeah. Naye atafanya maskani yake pamoja nao,
naye atafanya maskani yake pamoja nao,
nao watakuwa watu wake,
nao watakuwa watu wake,
naye Mungu mwenyewe atakuwa pamoja nao.
naye Mungu mwenyewe atakuwa pamoja nao,
Naye atafuta kila chozi katika macho yao,
naye atafuta kila chozi katika macho yao,
wala mauti haitakuwapo tena,
wala mauti haitakuwapo tena,
wala maombolezo, wala kilio, wala maumivu hayatakuwapo tena,
wala maombolezo, wala kilio, wala maumivu hayatakuwapo tena,
kwa kuwa mambo ya kwanza yamekwisha kupita.
kwa kuwa mambo ya kwanza yamekwisha kupita.
Na yeye aketie juu ya kile kiti cha enzi
Yeye aketie juu ya kile kiti cha enzi, Michael, akasema, tazama,
akasema, tazama, nayafanya yote kuwa mapya.
nayafanya yote kuwa mapya. Si mtu apigie Yesu makofi kwa nayafanya yote kuwa mapya.
Akaniambia, andika ya kwamba maneno haya ni amini na kweli.
Akaniambia, andika maneno haya ni amini na kweli, maana mimi ni Alfa na Omega. Kete chini mchungaji.
Hey.
Maandiko yanasema Mungu maskani yake ni pamoja na wanadamu, na yeye huketi na wanadamu. Uamuzi wake uko katikati ya wanadamu, yeye huyafanya mambo katikati ya wanadamu. Kwa hivyo jambo la kwanza ninakuja kuelewa, kukaa kwako chini ni kwa sababu maskani ya Mungu yako pamoja na wewe. Wewe kuingia katika mkesha, maskani ya Mungu yako pamoja na wewe, na amekuja kuyafanya mambo yaliyoko ndani ya maisha ya mwanadamu. Amekuja kuyasababisha mambo yaliyoko ndani ya maisha ya mwanadamu yafanyike katika vile yeye anavyotaka, kwamba tumeketi katika maskani ya Mungu na tunatenda kazi na Mungu wetu, na tunapomuita Mungu wetu yupo katikati yetu. Nitafanya mambo mapya.
Oh yes. Oh yes.
Nikihubiri na ulale nitakupiga na koti.
Taladosi karama mama mama.
Kuja acha kulala.
Mandori bagata.
Maskani, maana ya maskani ni mahali mtu anaishi siku zote, ameketi pale. The dwelling place, habitation of God is with men. Yeye anakaa katika maskani ya wanadamu. Kuna mahusiano ya mtu na Mungu ambayo hayamwondoi Mungu siku zote. Mungu ametulia pale siku zote kusababisha mambo ambayo mwanadamu anayapitia yabadilike yawe mambo mapya. Anasema kwamba nimekuja kuyaondoa mambo ya kale yafanyike mambo mapya. Nimekuja kuyaondoa mambo ya kilio, hakitakuwepo tena. Ninatangaza asubuhi ya leo, kila machozi unayoyalia yakatika asubuhi ya leo. Kila taabu unayopitia iishe asubuhi ya leo. Kila magonjwa ya wanadamu ikatika asubuhi ya leo. Maroho zilizowatesa wengine zinakatika asubuhi ya leo, maana Mungu yuko katikati yetu, maskani yake yako katikati yetu. Amekuja kusababisha makaburi ya waachilie watu, amekuja kusababisha kifungo kikatike, amekuja kusababisha minyororo ikatike. Maskani ya Mungu yako katikati yetu. Ninatangaza kwa damu ya Yesu, kila mamlaka ya kwenu, kila mamlaka ya kuzimu, kila mamlaka ya ukoo, kila mamlaka ya majirani, kila mamlaka ya Nairobi ya kuachilie, ya kuachilie. Maskani ya Mungu yako miongoni mwetu, maskani ya Mungu yako miongoni mwetu. Kila roho zimeteka huduma za watu katika miji za Nairobi, ziachilie, ziachilie, Kuna kitu kinafanyika katikati ya maisha ya watu. Mpendwa, nimekuja kuhamisha kila roho inayoonekana ni ya ukawaida kwenu, roho inaonekana ni ya ukawaida kwa huduma, ya kwamba watu wako kwenye huduma tena bado wanateseka, ya watu wako kwenye huduma tena bado wana kilio, ya watu wako kwenye huduma tena bado wanalia. Ninatangaza kwa mafuta mabichi hizo minyororo zikatike.
Tunatangaza kwamba miezi miwili ambazo zimebakia ili tumalize mwaka wa 2025, Bwana anaanza kuachilia mwanzo mpya. Wewe mwenye umeona kwamba umefika mwisho, Bwana anaanza kutengeneza mwanzo mpya. Ana prepare mbingu sasa ya kukumbia mwanzo mpya. My brother, don't cry. It is your time of new beginning. My sister, don't cry. It is your new beginning. You will not cry in your family. You will not cry in your marriage. You will not cry in your business. It is your time. Ni mwanzo mpya my brother, ni mwanzo mpya my sister, ni mwanzo mpya watu wa Mungu, watu wa Kayole. Miezi miwili zimebakia, mwanzo mpya.
Neema ya mwanzo mpya, neema ya mwanzo mpya katika asubuhi ya leo natangaza neema, si neema ya mikesha, ni neema ya mwanzo mpya. Mama unayekata tamaa, leo hii unatoka na jambo mpya. Leo hii Bwana nakuinua, mtu wa Mungu, Bwana nakuinua. Kilio kimefika mwisho, kilio kimefika mwisho, kilio kimefika mwisho. 2025 ninakata vilio kwenye ulimwengu wa kiroho, ninakata vilio kwenye ulimwengu wa kiroho. Wapende wasipende, Yesu anatawala, Yesu anatawala, na nguvu zake zinahamisha watu, zinahamisha watu, zinahamisha.
Wakati unafunikwa na neema mpya, mpendwa, kuna mambo yanaanza kuwezekana. Biblia inatuambia ya kwamba kisichowezekana machoni pa mwanadamu, na kuambia machoni pa Mungu inawezekana. Leo nimekuja kutabiri ya kwamba itawezekana, my sister, ya kwamba itawezekana, my brother. No matter madaktari walisemaje, no matter wanadamu walisemaje, no matter watu wa kwenu walisemaje, leo ninakutangazia ya kwamba majira yamefika, jambo jipya linatendeka. Isaya mlango wa 60, Biblia inatuambia Isaya 43 mstari wa 19, tazama nitatenda neno jipya na sasa litachipuka, tengeneza mito nyikani na tengeneza njia jangwani. Leo ninatabiri, leo ninatabiri, leo ninatabiri jambo jipya my brother, jambo jipya mtu wa dhamana, jambo jipya in your family, jambo jipya in your marriage, jambo jipya. Every corner you go, every corner you go, milango mipya, milango mipya nakwambia zinafunguka, maana masikani ya Bwana imetawala juu ya maisha yako, maana masikani ya Bwana imetawala kwa nyumba yako. Pokea neema mpya.
Kiwango ambacho watu wamekaa kwa muda mrefu. Maandiko yanasema Mungu akamwambia Musa, mlima huu mmeuzunguka kwa muda mrefu, imefika wakati si wa kuzunguka mlima, ni kuchukua hatua zingine za kuelekea mbele. Watu wa Mungu, tunaelekea mbele, maana huko kuna baraka. Tunaelekea mbele, mitego zao zimeteguka, tunaelekea mbele, mitego zao zimeshindwa, tunaelekea mbele, tunaelekea mbele, tunaelekea mbele, tunaelekea mbele. Hatutabaki pale, hatutabaki pale, hatutabaki pale. Ni mwanzo mpya, ni mwanzo mpya,
Maisha mapya lazima kuwe na mawazo mapya. Jamani, watu wa Kayole, nawaambia jipe moyo, don't resign kwa sababu ya changamoto. Nakwambia don't give up kwa sababu ya mawimbi. There is a new beginning in your life. There is a new beginning in your marriage. Don't give up. Don't give up. Don't give up. There is a new favor. There is a new favor. Watu wa Kayole, don't give up. Don't resign. Don't step aside. Jambo jipya linatendeka. Jambo jipya litatendeka. I don't care waliokurudisha nyuma. I don't care waliokurudisha nyuma. Hao ni wanadamu tu, lakini kuna yule ambaye aketie kwenye kiti cha enzi anakuambia songa mbele, umezunguka huo mlima, anasema imetosha, mama yangu imetosha, baba yangu imetosha. Jambo jipya linatendeka, neema mpya inakushukia, kibali mpya inakushukia, anga mpya.
Shalom Gado Seteria. Keti chini uone.
Oh my God.
Listen to me, church.
Oh yes, Lord. Oh yes, Lord.
In our midst now, katikati yetu saizi kuna automatic doors zinaenda kufunguka. The automatic doors zinaenda kufunguka.
Oh yes.
I don't just preach.
Oh yes.
I don't just speak. Many preachers are here. Many preachers are here.
Oh yes. Oh yes.
And they are anointed by the grace of God. But let me tell you, this morning, this morning, this morning,
This morning. Oh yes.
the battle that you are fighting,
Vita unazopigana nazo.
you have tried your best.
Umejaribu.
You've tried your best.
Umejaribu yako yote,
You've cried to God.
jaribu kwa Mungu.
You've cried to God and you've prayed.
Oh yes.
Umemlilia Bwana na umeomba,
But anytime you start rising, something happens.
lakini kila wakati unapojaribu kuinuka kitu fulani kinatendeka, kitu kinakuvunja moyo.
Something disappoints you. Your doors have been disappointment, disappointment, disappointment.
Milango zako zimekuwa zikikuvunja moyo, zinakuvunja moyo, zinakuvunja moyo.
If I'm lying, you say, Pastor, you are lying.
Na kama ninadanganya, sema mchungaji nadanganya, usema unadanganya.
You say you are lying. I don't come to joke with the life of people.
Sijakuja kucheza na maisha ya watu.
I'm someone who have escaped death 3 times.
Mimi ni mtu ambaye nimeepuka na kifo mara tatu,
And I don't joke with the life God has given me.
Oh my God.
na sichezi na maisha ambayo Mungu amenipa.
Hallelujah.
Hallelujah.
There is something God is acquiring of you. Mama, stand up.
Kuna kitu ambacho Bwana anatarajia kwako.
Oh yes.
Mama, simama, simama, simama.
Stand up.
Oh.
Your 30 minutes are almost over.
Dakika zako 30 sasa zinaelekea kuisha.
And I know we are just rushing to take tea, nothing more.
Na unajua tunakimbia tu kuchukua chai, hakuna kitu kingine cha ziada.
But allow the Spirit of God
Lakini ruhusu Roho Mtakatifu wa Mungu
to walk into this journey.
akatembee katika safari hii.
This is what the Lord is requiring of you.
Hii ndio kitu ambacho Bwana anatarajia kwako.
Oh yes.
Revive the intimacy with Him,
Regesha uhusiano na yeye,
and He's going to fight with the enemy.
na ataweza kupigana na adui.
He does not want much of you.
Hataki zaidi yako.
Revive the intimacy with Him.
Arudisha uhusiano wako na Mungu,
Because there are things that I can speak to you.
kwa sababu kuna vitu naweza nena kwako.
The best thing you've done ever and the worst thing you've done.
Jambo nzuri umefanya zaidi na kile kibaya umefanya zaidi.
The enemy are pursuing you, Mama,
Adui anakuandama wewe
and he is looking for your downfall.
na anatazamia kuanguka kwako.
Now, before the month of November ends,
Na sasa kwa sababu kabla ya mwezi wa Novemba kuisha,
you will know Them that are fighting you,
Utawajua wale wanaopigana na wewe,
because God is causing confusion among themselves.
kwa sababu Bwana anasababisha kuchanganyikiwa kwao.
One of them is a very close person to you.
Mtu mmoja wale mtu wa karibu na wewe.
I don't want you to guess on who and who.
Sitaki wewe uanze kujiuliza ni nani ama nani.
God will show you.
Mungu atakuonesha.
If you want to know when it happens, then call me a true man of God.
Na sasa ukitaka kujua lini litafanyika, basi niite mkweli mtumishi wa Mungu.
But if it does not happen,
Na kama haitafanyika, then sasa sitakuwa nimeitwa.
then I've not been called. So the intimacy with God is going to regulate
Na kwa sababu uhusiano wako na Mungu utaweza kuchochea
the power of vengeance.
nguvu za malango,
The power of vengeance
nguvu za kulipisha kisasi katika adui.
to the enemy. Genuinely, sir, you desire and you love God
Unatamani na unapenda Mungu na kwa moyo wako wote.
with all your heart. I don't know if your pastor is here.
Is a man of God, is a pastor.
He is a pastor.
Yes.
He loves God with his heart.
Unapenda Mungu na moyo wako wote, lakini
But your roof is in a war.
paa lako liko kwenye
Hey, someone here, please. Where are the ushers of the church? Please.
ushers wa nyumba hii.
There is war.
Kuna vita amepigana navyo, lakini
He has fight the war, but there is a war. You love God, but you don't know what is fighting.
huelewi nini.
Your roof is in a war. Kalibra de sataya koparada shata. Hey, shalibra da hata. Hekaparo da sefa. Itali bragadoso teribagadesa. Lepadese talibraganda. Dikosa palia radasi. You don't have peace because the enemy is on the rooftop. You have cried to God, what did I do as your servant? You've tried, you've tried. But the Lord is telling me today He's taking the battle from your hands.
Mungu anachukua usukani anachukua vita katika jina
He's taking the battle. Receive the power of victory. The power of victory. The power of victory.
nguvu ya ushindi.
Librahata. Lebiako parada sataria.
In the name of Jesus.
Rantolia Pradisa.
In the name of
Teria. Shefaria Dagata. The power of the Lord in our midst.
nguvu za Yesu Kristo miongoni mwetu.
Mandele Bozaria Kosadi. Bayandele Bozaya. I want worship that can bring me to the place of Him, the intimacy.
Nataka maabudu yatakayonileta katika uwepo wa Mungu.
Rintali Bashanda Lebozaya. God is going to cause your level, man of God, to change with an immediate effect.
Mungu anaenda kusababisha viwango vyako mtumishi wa Mungu vikabadilike kwa haraka sana.
There is oil.
Kuna mafuta, mafuta juu yako.
There is oil upon you that even those who brought you up will fight it.
Hata wale waliokuleta ama kukuza katika wokovu watapigana nao.
Shamako Taliba Sadi. Rantolia Dahanga. Come, sister. You are looking behind, I'm talking to you. You see, this young man here,
Unaona kijana huyu mdogo
I taught him when he was still young.
nilimfunza akiwa mdogo sana.
This boy here.
Huyu kijana hapa,
Do you remember me? The battle is from the village. Work on this mic, please. I don't want to assume. The battle is from the village, not in the city.
vita ni vya huko nyumbani, si katika mji huu.
Your family has been in a lot of quarrel, and in the womb of your mother, no one is going beyond a certain level.
Jamii katika tumbo la mama yako kuna kiwango ambacho watu hawapiti.
When they go there, they come back to a place of
Ikifika katika kiwango fulani wanarejea pale.
If you call your brothers together
Ukiita ndugu zako kwa pamoja
and you say we want to do something,
na useme tunataka tutende jambo fulani,
before you think of doing it,
hata kabla mjalitenda,
it does not come to manifestation.
hata haikuji kutimia tena,
And you ask,
na unajiuliza kwa nini?
why? Where is the firstborn? At home. And you? Are you the second one? You are the last one. You are the last one. Married. Here. Why are tears all over?
Kwa nini machozi kila mahali?
Do you love God
Je, unampenda Mungu
with your heart?
na moyo wako?
Do you want God to give you peace?
Je, unataka Mungu akupe amani?
Is your husband here?
Je, mume wako yuko hapa?
Is he saved?
Ameokoka?
No. Are you a member here? Where is your pastor? It's not here. You are invited. Now, this year will not end before that man turns to God.
Huu mwaka hautakamilika kabla mume huyo hajamrudia Mungu.
Because that has been part of the chaos.
Maana imekuwa sababu kuu ya vita.
You've tried to run out of that marriage
Hata umejaribu kukimbia kutoka katika ndoa hiyo kwa mara ya tatu,
3 times. But you just say, let me come back.
lakini ukasema tu acha nirejee.
I don't want people to say that I'm married, I'm married, I'm married.
Sitaki watu waseme nimeoleka nikaoleka.
Akaya doseta libashanda. What is fighting you, I end it now.
Kile kinachokupiga vita kinakwisha sasa,
I end it now.
kinamalizika sasa,
I end it now.
ninakimaliza sasa.
Lift up your hands before me.
Inua mikono yako mbele za Mungu.
Nakutegemea Yesu, nakutegemea Yesu,
Shalibakatolia bashatale balababos.
nakutegemea peke yako, nakutegemea Yesu.
Rapale dosoketele bashantale bosi. Let the power of the Holy Spirit
Wacha nguvu za Roho Mtakatifu ikafanye kazi ndani yako sasa,
work on you now. Work on you now.
ikatende kazi ndani yako sasa.
I walk in the spiritual realm.
Ninatembea katika nguvu za ulimwenguni, za rohoni.
Sheka Yantole Baziria, polygamous family.
Yes Lord, yes Lord, yes Lord.
Ramaseka Yantole Baziria. Let the power of the Holy Spirit in our midst.
Wacha nguvu za Roho Mtakatifu katikati yetu.
This woman needs you, Holy Spirit.
Huyu mwanamke wa Mungu anataka Roho wa Mungu, anakuhitaji Roho wa Mungu.
She needs you. May you do your will.
Wacha ukatende mapenzi yako.
Do your will.
Tenda mapenzi yako sasa.
Do your will.
Tenda mapenzi yako.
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 You are a consuming fire.
Wewe ni moto wakao.
You are a consuming fire.
Wewe ni moto wakao.
May you eat this matter now.
Wacha ukamiliki shida hizi sasa.
Eat, eat, eat this matter now.
Umiliki shida hizi sasa.
Eat this matter now.
Ukule, ukule.
Tafuna.
Tafuna hizi shida sasa hivi.
Eat this matter now.
Zikule ama utafune shida hizi.
Eat it now.
Zikule kwa sasa.
And let the enemy surrender his hand upon her.
Na wacha maadui wakaachilia kwa jina la Yesu.
Surrender your hand.
Ikaachilia mikono yako kwa jina la Yesu.
Surrender your hand.
Wakaachilia mikono yako kwa jina.
Surrender your hand.
Wakaachilia mikono yako kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Nakutegemea Yesu, nakutegemea peke yako, nakutegemea Yesu, nakutegemea Yesu, nakutegemea, nakutegemea Yesu, nakutegemea Yesu, peke yako, nakutegemea Yesu, nakutegemea Yesu,
Nakutegemea
It is hidden now.
Nakutegemea
You are hiding, but you cannot hide from the power of God. Let this power take over. Shalabadosatalia baradosa.
Nakutegemea Yesu.
It is here, it is here, it is here, it is here, it is here. Loose! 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 Loose now! Hey! Loose! It is over. Now by the power of the Holy Spirit. By the power of the Holy Spirit. In the name of Jesus. Hey. Uh-uh. Ondoka katika maisha yake haraka. Ondoka katika maisha yake haraka.
In the name of Jesus.
Chukua mizigo na uondoke.
Kwa jina la Yesu.
Chukua mizigo na uondoke hapa haraka.
In the name of Jesus.
I don't have time to waste with you demons.
In the name of Jesus.
You battles of the enemy.
Kwa jina la Yesu.
Loose now.
In the name of Jesus.
Yes, yes, yes. Something is happening to you now. There is a burden I hear. Kuna nguvu zinakushukia na kuna moto unawaka. Roho Mtakatifu wa Mungu, chukua ushukani katika kinywa chake hiki.
In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Chukua ushukani sasa hivi.
Katika jina la Yesu.
Chukua ushukani sasa hivi kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Chukua ushukani kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Neema iliyoko mahali hapa.
In the name of Jesus.
Moto wa Roho Mtakatifu.
In the name of Jesus.
Take over now, take over.
In the name of Jesus.
Let the fire burn, let the fire burn.
In the name of
You loose now in the name of Jesus.
In the name of Jesus.
Anyone under this voice, let the Spirit of God allocate you wherever you are in the name of Jesus.
In the name of
In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Shapale dokotali basateli ramesha. Rakole boshantele kabane sele pradesata. Ramasika yanta reboze. Shate barama shata. Huh? A new beginning. A new beginning. A new beginning, daughter. A new beginning. A new beginning. As you are standing with me at this altar, you cannot stand in the power of God. Shata leko satelia. Lelama sataria kopali. The power of prophetic upon your life. The grace in the prophetic, the mantle in the prophetic, the fire that was done. Hey, Shaha. Hey, Katalia Pradesha. The new beginning upon your life. Reka Palida Sotoria. Reka Yantoro Maseria. Heabakadose Faliadadesa. Eparanose Kateria. I release a prophetic mantle that cannot be silenced. Lepade Sekateria. The new oil prophetically in the name of Jesus. In the name of Jesus.
Oh, Jesus.
Can you stand in the power of God? Can you stand in the power of God? Who is this can stand?
Oh, yes.
The power of prophetic.
Jesus.
You are a voice that is needed. Who is this in your ears? Loose! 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 A prophetic voice is not what I hear. I want a prophetic voice. I want a, who is this that is hindering the voice of God? Loose! Loose! Let the fire burn over. Let the fire burn. Burn now. Yakale Pradeshatea. You believe God for the new beginning in your life, in your marriage, in your Ministry. I want you to come here, we pray, then we go. We pray. Mama, wewe kuja, wewe umeshika mikono zako. Kuja mama nikuombe wewe. Njoo, njoo. Matatizo, shida zinazokuandama ni zaidi ya miaka zako. Njoo hapa.
Oh my God, my God, my God.
Mateso haya si sehemu yako. Umedunishwa na kukaa ambaye mtu ambaye uko tu. Unahitaji tuombe na wewe, simama hapa. Sijakuja kwa sababu ya kuku, whether you are a calling to a more grace or whatever. You want prayers, stand here we pray.
Oh yes.
Stand here we pray.
Nahitaji maombi, njoo tu hapa mbele because of your.
Don't be waiting people to move before you move. This is a grace you never know tutakutana lini tena.
Oh yes.
Mama, mateso na taabu unakula kwa bahati. Mungu aliyenijalia neema Nairobi kwa miaka 7 nikigonjeka kaniponya. Hiyo neema ninaachilia juu yako mama.
Oh yes. Name of Jesus.
Hiyo neema uipokee.
Receive it now.
Pokea neema hiyo kwa jina la Yesu.
Jesus.
Neema ya kipekee watu watapeana kwa ajili yako na nyumba yako haitakuwa.
Yes. Yes. Yes.
Shakaliba hanta lebozele fradia.
Yes. Yes. Yes.
Receive the grace.
Yes.
Receive the grace. In the name of Jesus. The pain in you has gone. The pain in you has gone. Neema hii ninaiachilia juu yako kwa jina la Yesu.
Oh yes.
Pokea kibali hiki.
In the name of Jesus.
Mateso yafike mwisho. Malango yawe wazi. Hey, shalabakanta.
Oh yes.
Reka talibradesa. Rapaledo sekayanta. Hey, shapaleda seta. Rakolebo shantalebozeria. Let God see you, woman, and may God fight for you. Bwana akupiganie. Bwana akupiganie. Bwana akupiganie. Mwanzo mpya uonekane juu yako. Hautaonekana kwenye aibu.
In the name of Jesus.
Aibu ifike mwisho. Aibu ifike mwisho. Shakate la pasela. The grace. Pokea kwa jina la Yesu. Receive this grace now. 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 The power.
Oh yes. Power of the Holy Power of the Holy Ghost.
That is the power. Hey! Rampale de Zelia Katoria. The new level, mama, it is in your life. May you go in victory in the name of Jesus. Lift up your hands, Apostle Mangala, pray for her the rest.
Oh yes.
Yes. Yes.
Yes. Name of Jesus.
Yes.
Break every yoke.
Hear a voice in so many times, but until you act on the word, until you act on it. I want us, I'll make sure I end the time you gave me. I'll make sure I saw what you wrote, and I'll make sure I end that time. Maybe you have other programs you want to run before you release people. But I want us, church, if you believe in the power of prayer, if you believe in the power of prayer, and you are in our midst, and you believe in Jesus Christ, the one who died, the one who resurrected, the one who gave the Holy Spirit of God to us this morning, I want you to battle in 10 minutes. In that 10 minutes, a new level is happening. Don't say I'm tired. Yani, kama ingekuwa ni laini ya pesa, tumesimama kwenye laini ya pesa, hata mama wa mapacha atawabeba akingojea hiyo 100 apewe. Ni laini ya Mungu tu, watu huchoka sababu hawajui kinachowapiga.